Kwa kuwa sisi ndo tupo hai, basi Mwenyezi Mungu uhai wetu huu atufanye ni katika ambao wataonyeka na Qur'ani, wataonyeka na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutazungumzia tarbiyatul aulad, malezi ya watoto, kuwasimamia watoto. Lakini malezi haya ambayo tutayazungumza, tutazungumza upande mmoja, usimamizi malezi ya watoto wa kike, mabinti. Hata ukisoma katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta yanazungumzwa malezi kwa ujumla, lakini utakuta yanazungumzwa mazungumzo ya malezi kwa mabinti hasatan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwalimu mwema, mwalimu ambaye anawajali mno wanafunzi wake, mwalimu ambaye ana huruma kubwa na umati wake, mwalimu ambaye hata kifo kilipomfika hakulia kwa kumwacha binti yake, kijana wake, ndugu yake, bali alisikitishwa mno kwa kusema kwamba ummati, ummati, ummati. Ndani ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wake ndilo ambalo lilikuwa likimshughulisha mno, hata akafikia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, akasema Mtume, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, ila akasema illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Masahaba kwa sababu washasikia sifa mbalimbali za pepo, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman yaba ya Rasulullah, ni nani huyo wa kuigomea pepo? Nani huyo ataikataa pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyo ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi huyo ndo ameigomea pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maneno muhimu mno ya kuonyesha umuhimu wa malezi kwa watoto. Zipo hadithi nyingi mno, tutazungumza baadhi ya hizo nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, hadithi ambayo aisimulia Aisha radhiallahu anha, anasema Aisha radhiallahu anha, dakhalat imra'atun, aliingia mwanamke mmoja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasal, anauliza, anaomba. Wa indaha ibnatan, akiwa na mabinti wawili wadogo, mmoja yuko mgongoni, mmoja anatembea mwenyewe. Aisha anasema hakukuwa na chochote ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya tende moja. Akamgawia ile tende moja, fashaqqatha, akaigawanya ile tende kuwagawia mabinti zake wawili. Wala mama yule hakuonja ile tende, akawagawia mabinti zake. Akaondoka yule mama. Baadaye akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno ambayo ni somo kwa umma wake wote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ibtuliya min hadha bishay'in Atakayepewa mtihani, atakayejaliwa kupata sehemu au kiasi, binti mmoja, binti wawili, kiasi akawa ameruzukiwa kumpata binti. Min hadha min albanati bishaiin, akapewa mtihani huo katika malezi, katika sehemu ya kuishi, katika mavazi na mengineyo, ikabidi alisimamie hilo. Mtume akasema akalisimamia vizuri huyo atakayepewa mtihani huo, kunna lahu sitra minan nar. Kama ni binti mmoja, basi atakuwa ni stara kwa huyo mzazi, kwa huyo mlezi na moto yaum alqiyama. Kwamba ukijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpata binti, una asilimia kubwa ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo utayasimamia malezi yake ipasavyo, malezi yake katika kumfundisha, malezi yake katika kumpa sehemu salama ya malazi, kumwonea huruma, kumjali hadi akakua. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ahsana ilaihinna, akafanya uzuri katika malezi yao, akawasimamia, fazawajahunna, hadi akawaozesha. Mtume anasema kunna lahu hijaban wa sitran minan nar, watakuwa ni kizuizi na stara ya mzazi yule, mlezi yule, na moto yaum alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akiwa na mazungumzo na masahaba akasema, man kunna lahu thalathu banatin, mtu ambaye atakuwa na mabinti watatu, fasabara, akasubiri, ala laawaihinna wa dharraihinna wa sarraihinna, mtu ambaye atakuwa na mabinti watatu akasubiri katika shida zao, katika magumu yao, katika malezi, wa dharraihinna, madhara mbalimbali ambayo atayasababisha yanayowapata, akawasimamia, wasaraihinna, na katika furaha zao na mazuri yao anayopitia, akasubiri, akasimamia ipasavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi mtu huyu. Bwana mmoja katika masahaba baada ya kumsikia Mtume amesema mabinti watatu, yeye akasema au ibnatani ya Rasulullah. Yawezekana alikuwa na mabinti wawili na Mtume amesema mabinti watatu, akasema au ibnatani ya Rasulullah, basi hata mabinti wawili ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume akasema au ibnatani, hata mabinti wawili. Masahaba wakasema lau mmoja wetu angesema je, mmoja tuamini, Mtume angesema hata mmoja pia, kwa sababu malezi ya mabinti ni magumu, ni mazito mno kuliko malezi ya vijana wa kiume, na kila mmoja ni shahidi. Kuwalea mabinti au watoto kwa ujumla kuanzia umri wa kabla albulughi, kabla ya kubaligh, chini ya miaka 10, kwa mabinti ni rahisi mno. Asilimia nyingi, muda mwingi, kama wako na wazazi wao, basi wanakuwa hawako mbali, hawana tabu. Sio rahisi kusikia na sio ugomvi mkubwa Kasikia binti amempiga mtoto jirani na jiwe au ngumi, vitu kama hivyo, si mara nyingi, ni nadra. Hayo utaisikia kwa vijana au vijana watoto wa kiume, kampiga huyu jiwe, kamng'ata mwenzie, kamfanyaje. Kwa watoto wa kiume chini ya miaka 10 ni pagumu. Kwa mabinti pana wepesi mno. Ugumu wa mabinti unaanzia hiyo miaka 10 kwenda juu, na ndo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapasemea. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha katika malezi ya vijana wetu akasema, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, lakini wakifikisha miaka 9 kama hawaswali basi hapo ruhusa hata kuwapiga viboko, lakini pia watenganisheni katika malazi watoto wa kiume na watoto wa kike wanapofikisha miaka 9. Chini ya hapo uwezekano wa kulala pamoja upo, lakini miaka 9 kwa mazingira ya joto kama huku kwetu, vijana wa kike wanakuwa wameshafikia hatua kubwa. Kwa miji ya joto ni wakubwa, wanaanza kujielewa kufikia hata umri wa kubale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliangalia hilo la mazingira, alisema miaka 9 watenganisheni katika malazi. Kwa hiyo baada ya miaka 9 na kuendelea pana uzito mkubwa katika malezi ya mabinti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ala jariyataini, mwenye kuwalea mabinti wawili, katika riwaya nyingine au dada wawili, fa ahsana ilayhinna, akawafanyia uzuri katika malezi hadi wakafikia hatua ya kuolewa. Mtume anasema kuntu ana, nitakuwa mimi na yeye fil janna. Mtume akaashiria vidole viwili, kahataini, mimi nitakuwa na mtu huyo peponi kama vidole hivi viwili vilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhamini pepo, anaahidi pepo kwa yeyote yule ambaye atasimamia malezi ya mabinti ipasavyo. Swali la kujiuliza kila mmoja wetu kwa mazingira yake anayoishi na jinsi anavyoishi na watoto wake. Je, unayasimamia ipasavyo malezi ya watoto wako kwa ujumla na hasa malezi ya mabinti? Kila mmoja analo jawabu. Lakini tukiangalia mifano ya haraka haraka ambayo ipo wazi, wallahi tumefeli mno. Tumefeli katika malezi ya vijana wetu. Katika watu 1000, wazazi walezi 1000 ambao wanayasimamia ipasavyo malezi, sidhani kama wanafika 10. Mabinti wamekuwa huru mno, lakini sisi tumewapa uhuru mno, bali mabinti wanakuwa huru zaidi kuliko hata watoto wa kiume. Wakati mwingine tunafanya makosa sisi wenyewe wazazi. Hata siku moja haiwezekani kamwe mfugaji wa mbuzi amfanye mlinzi wa mbuzi wale ni mbwa mwitu. Hata siku moja haiwezekani. Hawawezi wakakaa pamoja paka na panya, swala haliwezekani. Hata kama hana njaa.
Hawezi kuacha salama. Haya ndo mazingira yalivyo kwa zama zetu. Wakati mwingine mzazi anajitahidi kumsomesha binti yake, anajitahidi kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya binti yake, anajitahidi mno. Binti anaweza akamwambia mzazi wake, baba, nimechelewa, au ameamka amechelewa, anatakiwa awahi. Kuna baadhi wamewatafutia bodaboda maalumu wa kuwapeleka na kuwarudisha. Unamwamini mbwa mwitu aishi na mbuzi. Unapiga simu kumpigia bodaboda, fanya haraka, njoo hapa nyumbani. Bodaboda anakuja. Sisemi ni bodaboda wote, baadhi yao. Mwaishe kijana wangu shuleni au hospitali au kazini, eneo lolote ambalo nataka waishwe. Wakati mwingine hata mke au dada mwaishe. Kamuuliza bodaboda, nikupe shilingi ngapi? Nakwambia hapana, tutaelewana tu, wewe na mimi hatuwezi kukosana. Akampeleka alikompeleka. Wallahi, yako matukio yapo na ni ushahidi mnao, sio lazima tuyataje. Akamchukua, wewe ukiwa umemuidhinisha na umemwita mwenyewe, peleke haraka muishi. Yawezekana akampeleka, na wengine baadhi yao akamfanyia zina, akampeleka kama ni gesti, kama ni kwake, ndani ya muda mfupi wakafanya zina, na akampeleka katika sehemu ambayo uliomtuma, akakurudishia binti yako, mke wako, dada yako. Akiteremka pale anaonyesha amechoka, kwamba safari labda ilikuwa mbali au shilingi ngapi nikupe? Angalia yote tu, ukampa chochote ulichompa, anaondoka na furaha, hana kwa yeye, anaona hana hasara. Umemwita wewe, umemwagiza, na ameenda akamzini binti yako au mkeo, na ukamlipa na ukawa na furaha kabisa. Katika watu ambao ni hatari kwetu na bodaboda, unamlipa, anaenda anamfanyia vibaya mtu wako, na akaja ukafurahi naye. Tunahangaika watoto wetu wasome, mabinti wanasoma wapi? Binti anaishi Mwahako, anaishi Mbugani, Masiwani Mbugani, anaishi Amboni, anasoma wapi? Anasoma Raskazoni, anasoma Nguvu Mali. Unataka nini? Apate elimu bora, lakini usimamizi wa kuhakikisha anafika salama na abakie salama na arudi salama, hili mzazi haliangalii. Anachojali apate elimu. Wallahi mimi nayaona, naishi mazingira ambayo yana wanafunzi siku zote za wiki. Asubuhi binti katoka kwao na kijana katoka kwao, wanakutana. Mzazi ukijua binti yangu ameenda kusoma au kijana wangu ameenda kusoma, wanakutana kijana wa kiume na kijana wa kike.
Kijana wa kike mkono wa kushoto ameshika simu, mkono wa kulia ameshika handkerchief, mfano tu huo. Anakutana na kijana, ananyenyua mikono, anamruhusu amshike hadharani, wanashikana, wanakumbatiana, wanasalimiana, yani wanasalimiana. Kijana anamwekea binti yule shavu, ni chumu, anamchumu la kushoto, la kulia, mpaka na usoni. Mzazi huko nyumbani, binti yangu ameenda kusoma. Na kijana wa kiume ni hivyo hivyo, anajiachilia binti aingie kwenye kifua chake, wanasalimiana. Mzazi huko nyumbani, watoto wanafanya hivyo. Nini ambacho tunakitaka katika haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza, man ala jariyatayn, mwenye kupatwa na mtihani wa kuwalea mabinti wawili. Lakini hadithi nyingine, man ibtulia min hadha bishaiin, mwenye kupewa mtihani wa watu hawa mabinti, binti mmoja wawili na kuendelea, akafanya uzuri kwenye kuwalea, kuna lahu sitra minan nar, watakuwa ni stara na moto. Sisi stara hii tutaipata. Nimefundisha mashule kadhaa na yaona, sio walinzi, sio walimu, wanashindwa nguvu na mabinti. Pesa uliompa binti yako ya matumizi, anaitumia hiyo hiyo kumpa rushwa mlinzi na akatoka. Sisemi kwamba tuwaweke mifukoni kuwasimamia, hapana, lakini tuangalie sehemu salama hasa za kuwapeleka. Wallahi, kwa msimamo wangu nasema hata ikiwezekana akaishia darasa la 7, ukamfundisha shughuli ndogo ndogo, au hata akaolewa lakini akaendelea kufundishwa akiwa na mume, ni bora zaidi kuliko kumfundisha akiwa hana mume. Ilivyo ni kwamba binti anamjali zaidi mume kuliko mzazi. Asilimia kubwa inakuwa hivyo. Anapojua kwamba nina mume, anakuwa na hofu zaidi kuliko kwa mzazi. Sijui ni kwa nini, lakini iko hivyo. Kwa hiyo Waislamu tuwa makini na vijana wetu. Tunataka kweli wasome, tunahitaji kweli wafanya kazi, wapate kazi nzuri, wawe na mustakbali mzuri, lakini tunafikia mahali tunawaozesha mabinti zetu tayari hawafai. Katika wale watatu ambao walifunikwa na pango baada ya kufanya mazungumzo kwamba kila mmoja amshtakia Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo alilifanya zuri, kumwogopa Mwenyezi Mungu ili tufungulia pango. Mmoja katika wale watatu alisema, nilikuwa na binti wa shangazi yangu au wa mamangu mdogo, walikuwa na hali ngumu, akaja kutaka msaada kwangu, nikamwambia hapana, mpaka nikufanyie zina. Binti yule akaonyesha ucha Mungu akakataa. Lakini siku ya siku hali ilipozidi kuwa ngumu, mama alimwambia, binti yangu, hakuna namna, kubali. Na wakafikia mahali kijana yule na binti washakuwa tayari kufanya zinaa. Binti akamwambia, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, usifungue mlango ambao hauruhusiwi kufunguliwa isipokuwa kwa funguo maalumu na ruhusa maalumu. Kijana yule akamwogopa Mwenyezi Mungu, akamwacha yule binti.
Inawezekana watu kama hawa wapo, lakini tunaishi katika jamii zetu, watoto wa mjomba, wa shangazi, wa baba wadogo, tunawachanganya kwamba hawa ni ndugu. Yakatokea madhara. Shangazi na kakake wanaoneana haya, manake maji yamemwagika, hawana namna. Halafu mtu anakuja kutaka kumuoa, bado na kuwa mgumu, hutaki aolewe, hadi anakuwa na watoto wawili watatu, unaanza kutangaza binti yangu hahitaji nusra. Nusra ulikataa wakati huo, leo haitaka nusra. Maji yamemwagika. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu ipasavyo. Nenda katika vituo vya haisi saa 3 za usiku, hostel ya Usagara, TANESCO, maeneo ambayo kuna vituo kama hivyo, nazo ukakuta binti amesimama masaa 3 yuko hapo hapo na haisi zinapita. Kuna haisi yake anayoisubiri, ameambiwa hivyo, utakaa hapo utanisubiri mpaka nije. Mzazi unajua binti anasoma yuko shule, hadi ije haisi fulani maalumu ndio achukuliwe. Nimeona kwa macho yangu binti wa mtu nayemjua, haisi ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, ikaja ya nne. Pale alipokuwa yeye ilienda ikasimama, ikazunguka, ikarudi. Kaja nikamwambia mzazi wake, msomi wa dini, sema mambo ya vijana haya. Mwambia sawa, namsaidia, lakini akanambia mambo ya vijana hayo. Ni Mwenyezi Mungu hakumwacha. Kaja akafanyiwa tukio, akaliona kwa macho yake. Akamwambia sasa ndo uamini, nilikutahadharisha kabla. Kwa hiyo Waislamu, malezi ya mabinti zetu hasa na vijana wa kiume pia, tuonyeshe ile hali ya wivu, hali ya uchungu, kwamba tutaka hawa waondoke salama, waondoke salama katika maisha yao ya pale kwako nyumbani, waingie katika maisha yao ya ndoa wakiwa salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakudhamini pepo. Mtume anasema ana wa huwa, mimi na mtu huyo, fil janna kahataini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wanafanya wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah al-azim. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Tumalizia sehemu ya pili ya khutba. Waislamu tunatakiwa tuwe makini mno na mabinti zetu. Ndani ya wiki hii katika wilaya ya Bagamoyo, naamini kuna wengi mmelishuhudia tukio hili. Kituo kina miaka 2. Kuna vijana au watoto kuanzia wachekechea darasa la kwanza, la pili mpaka la saba, form 1 hadi form 2. Mkuu wa wilaya anazungumza vijana karibu 200 wanaishi hapo. Kuna vitu wanafundishwa, wanaonekana wana madaftari, wanaandika, wanapikiwa, wanapewa huduma, wanasaidiwa. Miaka 2. Umetoka maeneo mbalimbali katika wilaya ya Bagamoyo. Mkuu wa wilaya anazungumza, tumeingia katika room zao au katika mabweni yao, tumeona vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvisema. Wanasema vijana wadogo wanafundishwa ushoga, wadogo, vyakula wanavolishwa, mafunzo wanayopewa, lakini wazazi kwa sababu umesikia wanasaidiwa.
Wengine hata wana uwezo, atakasaidiwe, wanasaidiwa, lakini wanasaidiwa kupoteza watoto wao. Shule kadhaa twasikia hivyo, kwa sababu wanaingia ni mtandao mkubwa, wana kiongozi mkuu katika kila mkoa, katika kila wilaya, kila kata, kila tarafa, hata vijijini wapo. Malengo yao ni hayo, kuwapoteza watoto wetu. Kwa hiyo Waislamu, kweli tunataka mustakbali mzuri wa watoto wetu, tujitahidi kusimamia mustakbali huo. Wanasoma wapi? Wanasoma kwa nani? Sio tu tuipate elimu bora, anaitoa hiyo elimu ni nani? Kwa upande wa dini watoto wetu hawana chochote. Kuanzia saa 11 hadi saa 3 za usiku wanahangaika na masomo ya sekula, somo ya dini hawasomi, hawajui dini yao. Swala zao ni salatu aljumaa kama leo, salatu dhuhuri, salatu alasri, hawaswali. Wazazi tuko nyumbani, tutaka nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ambao wanaosikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi.